Jambo la kwanza ni wapongeze sana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Katavi. Hali ya uhalifu, hali ya ulinzi na usalama ni shwari, yako matukio machache machache ambayo yanajitokeza, na hasa ni yale mauaji yanayotokana na imani ya kishirikina ambayo bado wana mipango mikakati mizuri kuhakikisha namna gani watawashughulikia au ambao wanafanya mauaji. Lakini kubwa zaidi tumesisitiza swala la elimu, mindset. Wananchi wetu wajue kuna Mungu, wasiamini sana mambo ya ushirikina. Hilo ni la kwanza. Lakini pia wale ambao wanafanya haya mauaji ni lazima tuwashughulikie, na nimesema tuunde timu maalum ya kupambana na mauaji haya ambayo sio mengi, ni machache, lakini wanaokufa ni Watanzania, lazima tuwashughulikie. Lakini la pili kubwa zaidi, nafanya ukaguzi kuona kuna changamoto gani. Changamoto kubwa ambayo nimeiona kwa kweli ni makazi ya askari. Lakini pia nimeongea na mkuu wa mkoa kuona namna gani wao kamati ya ulinzi na usalama, wafanya biashara wa hapo wanaweza kusaidia ingalau kidogo, kuona namna gani wanaweza kuwasaidia askari wetu wakapata makazi. Na nyinyi nafikiri waandishi wa habari na mashahidi, hatuna kabisa nyumba za polisi na mkoa wenyewe bado ni mdogo. Kwa hiyo serikali kuu, mimi mwenyewe mkuu wa jeshi na wenzetu upande huu viongozi wa Katavi wataona namna gani tuweza hata tukapata nyumba mbili tatu kuwasaidia askari. Lakini kimsingi niseme tu kwamba hali inaendelea vizuri. Lakini hao hao waliosema ndio wamesema rushwa imepungua, sio? Wamesema imepungua sana. Na nikwambie tu mwandishi wa habari kwamba sisi polisi tuko kila eneo. Alipo binadamu polisi yupo. Na sisi ni wengi sana. Sasa tumeipokea ile kwamba sisi tunaonekana bado rushwa ipo, ingawa imepungua kwa kiasi kikubwa, bado tunazidi kusisitiza kwamba askari wetu lazima wafanye maadili, wafate maadili ya kazi. Lakini na wananchi nao wana nafasi yao ya kukataa kutoa rushwa, kwa sababu anayetoa na anayepokea wote ni wahalifu. Na hiyo waandishi wa habari mtusaidie sana kulipigia kelele, kwa sababu kuna mazingira mengine mtu amekamatwa, ndugu yake akija, wazo la kwanza analofikiria ni kutoa rushwa, sio kwenda kuona viongozi wamsaidie. Kwa hiyo ifikie mahala tuwape elimu wananchi wetu kwamba ni haki yao kuchukua dhamana, ni haki yao kutendewa haki bila kutoa rushwa.